Na kutoka CGTN kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Mke wa rais wa China ahudhuria hafla ya urafiki wa vijana kati ya China na Marekani. Mabalozi watembelea maonyesho ya kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi dhidi ya uvamizi wa Kijapani. Na bidhaa za kisasa zaangaziwa kwenye maonyesho ya minyororo ya ugavi mjini Beijing. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na Peng Liyuan, mke wa rais Xi Jinping, alihudhuria hafla ya urafiki wa vijana kati ya China na Marekani iliyoitwa Bond with Kuliang 2025, akisisitiza umuhimu wa vijana katika kuendeleza uhusiano wa mataifa hayo mawili. Vijana wa Marekani walieleza uzoefu wao wa kutembelea China na kuahidi kuwa mabalozi wa urafiki wa kizazi kipya. Simiyu Wanjala anaripoti zaidi.
Bi Peng vilevile alitizama video fupi kuhusu tamasha la kwaya ya vijana wa China na Marekani lililoandaliwa chini ya jina la Bond with Kuliang. Katika hafla hiyo, Elin Malnis, mwanzilishi wa shirika la Friends of Kuliang, pamoja na Luca Beron, rafiki wa Rais Xi Jinping kutoka jimbo la Iowa, Marekani, walishiriki hadithi zao kuhusu Kuliang na uzoefu wao wa kubadilishana tamaduni na ushirikiano kati ya watu wa mataifa hayo mawili. Walionyesha mapenzi ya dhati kwa China na kumshukuru Rais Xi kwa kujali vijana wa China na Marekani, wakisema pia kuwa wataendelea kuchangia katika kukuza urafiki kati ya mataifa hayo mawili. Wawakilishi wa vijana kutoka Marekani walishiriki pia uzoefu wao wa kutembelea China na kueleza kuwa wako tayari kuwa mabalozi wa urafiki wa kizazi kipya kwa kuendeleza simulizi nzuri za uhusiano kati ya China na Marekani. Katika hotuba yake, Bi Peng alisema kuwa hadithi ya Kuliang ambayo imekuwepo kwa zaidi ya karne moja, pamoja na urafiki wa muda mrefu wa Rais Xi Jinping na marafiki zake wa Iowa kwa zaidi ya miaka 40, ni ishara ya kina ya uhusiano wa kirafiki kati ya China na Marekani. Alibainisha kuwa licha ya tofauti za kihistoria, kitamaduni na lugha, watu wa China na Marekani wana sifa nyingi zinazofanana kama kupenda familia zao, kuwa na moyo wa huruma, kuwa na urafiki, bidii kazini na kuwa watu wa vitendo. Kwa hivyo wana uwezo mkubwa wa kuwa marafiki wazuri na washirika wa kweli. Tangu Rais Xi Jinping alipoanzisha mpango wa kuwaalika vijana 50,000 kutoka Marekani kutembelea China kwa madhumuni ya mafunzo na kubadilishana uzoefu kwa kipindi cha miaka 5, vijana wengi wa Kimarekani tayari wameanza kutembelea China. Wakiwa nchini China wamepata uzoefu wa moja kwa moja wa maisha ya China, wakapata marafiki wapya na kuandika ukurasa mpya katika historia ya urafiki wa China na Marekani, alisema Peng. Alisisitiza kuwa vijana ndiyo tumaini la taifa na pia ni nguzo muhimu ya urafiki wa mataifa, akiwataka vijana wawe warithi wa urafiki huo, waendeleze amani na maelewano, wajenge daraja la maelewano kati ya nchi hizo mbili na kuchangia kwa nguvu zao katika kuunda mustakabali bora kwa mataifa yote mawili. Kabla ya hafla hiyo, mkewe rais wa China alikutana na Malnis na Beron na kuwapongeza kwa juhudi zao za muda mrefu katika kukuza urafiki kati ya China na Marekani, huku akiwahimiza kuendeleza ushirikiano wa mataifa hayo mawili.
Na takriban mabalozi 200 na wawakilishi kutoka balozi 112 za kigeni nchini China pamoja na mashirika 10 ya kimataifa walitembelea maonyesho maalum katika jumba la makumbusho la vita vya watu wa China dhidi ya uvamizi wa Kijapani jijini Beijing siku ya Alhamisi. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Maonyesho hayo yaliyopewa jina kwa ajili ya ukombozi wa taifa na amani ya dunia yameandaliwa kuadhimisha miaka 80 tangu ushindi katika vita vya watu wa China dhidi ya uvamizi wa Kijapani pamoja na vita ya dunia dhidi ya ufasisti. Makumbusho hayo yako karibu na daraja la Lugou linalojulikana pia kama daraja la Marco Polo, eneo ambalo mnamo Julai 7 mwaka 1937 lilishuhudia tukio la kihistoria la mashambulizi ya askari wa Kijapani dhidi ya majeshi ya China, tukio ambalo lilianzisha rasmi vita kamili Vya China dhidi ya uvamizi wa Kijapani. Maonyesho hayo yaliyozinduliwa Julai 7 mwaka huu yanajumuisha picha 1525 na vielelezo halisi 3237 vinavyoonyesha historia ya mapambano ya China dhidi ya uvamizi huo kati ya mwaka 1931 na 1945. Wakati wa ziara hiyo, mabalozi wa kigeni walifuatilia kwa makini maelezo ya kihistoria, kutazama picha na vielelezo vya zamani, kuchukua picha na kubadilishana mawazo kuhusu maudhui ya maonyesho.
Ni heshima kubwa kutembelea jumba hili la makumbusho ambalo linahifadhi kumbukumbu ya mateso ambayo China ilipitia chini ya uvamizi wa kigeni. Ni somo kwa vizazi vya sasa na vijavyo kuhusu mambo ambayo ubinadamu unapaswa kuyaepuka, na pia ni ukumbusho kwa mataifa kuhusu mwenendo wao katika uwanja wa kimataifa.
It's a very, very good place to learn and understand about how the Japanese has done atrocity to the Chinese people. That is one thing. The other is how Chinese people came overcome to that atrocities. That is another thing. And in future, hopefully, there will be no such events in humanity.
There are no winners in wars. Everyone pays a heavy price, and that's quite obvious in the museum. The number of people who died, the properties destroyed, the futures also destroyed, young of the youth especially. We all should support the freedom and sovereignty of countries, and that the world should unite to prevent wars like what we see in this museum.
Maonyesho hayo yanaendeleza ujumbe muhimu wa kihistoria kuhusu thamani ya amani, mshikamano wa mataifa na umuhimu wa kujifunza kutokana na yaliyopita ili kulinda mustakabali wa binadamu. Kwingineko, bidhaa za kisasa zenye teknolojia za hali ya juu zimeonyeshwa katika maonyesho ya kimataifa ya minyororo ya ugavi ya China yanayoendelea jijini Beijing. Miongoni mwa vivutio ni Govy Aircab, teksi ya kuruka ya viti viwili iliyozinduliwa na kampuni ya GAC Group inayoweza kuruka umbali wa kilomita 30 kwa urefu wa mita 120. Mwenzangu Tom Njala anatueleza zaidi.
GAC Group inapanga kuanza majaribio ya matumizi ya Govy Aircab katika jiji la Guangzhou, mji mkuu wa mkoa wa Guangdong kusini mwa China, kufikia mwishoni mwa mwaka huu, huku usambazaji kamili ukitarajiwa kufikia mwishoni mwa mwaka 2026. Katika siku zijazo, abiria wataweza kuagiza teksi ya angani kwa njia ile ile wanavyoweka oda ya teksi mtandaoni. Kwa kipekee, mchakato wa utengenezaji wa gari hilo umeunganishwa sana na mnyororo wa ugavi wa magari.
Asilimia 70 ya vipengele vyake vya msingi vinatumia teknolojia sawa zinazotumika kwenye minyororo yetu ya ugavi wa magari yaliyounganishwa kiakili. Tumejenga upya mnyororo wa ugavi wa magari ili kufikia viwango vya juu vya usalama wa kiwango cha anga.
Roboti ya kisasa ya kizazi kijacho iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya mahitaji yanayokuwa kwa kasi ya matengenezo ya vituo vya data pia imezinduliwa kwenye maonyesho hayo na kuvutia hadhira kubwa. Ikiwa na mkono wa roboti wenye uwezo wa kuzunguka kwa nyuzi 360 na moduli 4 za ufuatiliaji, kipima kelele, kamera, mfumo wa kuona wa AI wa viwandani na kipima joto, roboti hiyo inaweza kufanya ukaguzi bila binadamu, kufuatilia mazingira na kusimamia mali saa 24 kwa siku, hivyo kupunguza gharama na kuongeza ufanisi katika sekta ya nguvu ya kompyuta.
Inawaondolea binadamu kazi katika mazingira magumu, inapunguza gharama hadi asilimia 80, ikipunguza sana mahitaji ya shughuli za kawaida za uendeshaji na matengenezo. Katika siku za hivi karibuni tumekutana na waendeshaji wengi wa mawasiliano na wateja wakubwa wa vituo vya data. Leo kwenye maonyesho, wateja wengi wa kimataifa pia wameonyesha hamu kubwa kwa roboti hii.
Bidhaa nyingine bunifu iliyoko kwenye maonyesho hayo ni gari la mfano lililowekewa mfumo wa gurudumu wa hali ya juu unaoruhusu kusogea kwa upande na kugeuka bila mzunguko. Mfumo huu unachanganya breki, Kuendesha, kugeuza na kusimamisha kwenye muundo wa moduli, jambo ambalo hupunguza gharama kwa kiasi kikubwa kwa magari yanayojiendesha yenyewe.
这个场景呢，实际是最适 合无人 驾驶的车辆。
Hii ni suluhisho bora zaidi kwa magari yasiyoendeshwa na binadamu.
安装了 自动轮以后呢，它的配件 减少了40%，重量也减轻了30%，包括成 本也 会降低30%的。
Kwa magurudumu ya kiotomatiki, gari hili linapunguza vipengele kwa asilimia 40, linakuwa na uzito wa chini kwa asilimia 30 na gharama yake ya jumla hupungua kwa asilimia kama hiyo.
现在 我们 已经跟国内几家 车厂 在开发新能源样 车了，已 经在目前是在路试阶段。
Tayari tunashirikiana na viwanda kadhaa vya ndani kutengeneza magari ya mfano ya nishati mpya, yaani magari yanayotumia umeme ambayo yako kwenye hatua ya majaribio barabarani, na magari ya uzalishaji mkubwa yanatarajiwa kufikia sokoni mwishoni mwa mwaka wa 2026 au mapema mwaka 2027.
最快的话，应该在明年年底 吧，或者27年 年初就 有量产了。国内 几家车厂在 开发新能源样车了，已经在目前是在 路试阶段。最快的话，应该在明年年底吧，或者27 年年初就有量产了。
Guangdong imezindua handaki la kwanza la upepo nchini China kwa ajili ya kukuza teknolojia ya anga ya chini nchini humo. Handaki hilo linatarajiwa kupunguza muda na gharama za majaribio ya anga kwa kampuni za kutengeneza droni na ndege nyepesi. Hamis Darwish anatueleza zaidi.
Handaki la upepo ni mazingira yanayodhibitiwa yanayotumiwa kuzalisha mtiririko wa hewa kwa ajili ya kupima miundo ya ndege. Ikilinganishwa na majaribio ya kuruka angani nje, majaribio ya kwenye handaki la upepo ni ya haraka zaidi na ya gharama nafuu. Kama kitovu cha maendeleo ya ndege zisizokuwa na rubani nchini China, Guangdong inalenga kutumia kituo hiki kipya kutoa huduma za majaribio kwa ufanisi katika eneo hilo. Handaki hili la upepo linatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama za utafiti na maendeleo pamoja na kuharakisha mafanikio ya kiteknolojia na matumizi ya kibiashara.
曾经我 有一个企业想到哈尔滨去做实验，据说排了一年。
Kulikuwa na kampuni ambazo zililazimika kusubiri kwa zaidi ya mwaka kupata nafasi ya majaribio huko Harbin.
当我们 在大湾区建立了 这样的一个风洞实验的排期，我 们加 上协 调以及做 实验，可以大概是3到4个月。
Sasa kwa kuzinduliwa kwa tundu la upepo katika ukanda mkuu wa Ghuba, yani Greater Bay Area, mchakato mzima wa majaribio ya tundu la upepo kuanzia uratibu hadi kupima huchukua miezi 3 hadi 4 tu.
Kundi la tembo wa Asia limeonekana likila mahindi katika mashamba ya Jiangcheng, mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, huku ndama wakicheza shambani. Serikali za mitaa zimeimarisha ufuatiliaji kwa kutumia ndege zisizo na rubani na doria za ardhini ili kulinda usalama wa watu na tembo porini. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Kaunti ya Jiacheng katika mkoa wa Yunnan kusini magharibi mwa China, ambayo ina idadi kubwa ya tembo wa Asia wanaoishi porini, imezindua kikosi maalum cha kufuatilia mienendo yao ili kuhakikisha usalama na wakazi wa vijijini. Kaunti hiyo iliyoko katika jiji la Pu'er katika mkoa wa Yunnan ina mashamba mengi ya mahindi wakati wa kiangazi, hali ambayo inavutia tembo hao ambao ni miongoni mwa wanyama walioko chini ya ulinzi wa daraja la kwanza la kitaifa nchini China. Jumatatu alasiri, kundi la tembo wa Asia lilionekana likitoka msituni nyuma ya mji wa Kanping, kaunti ya Jiacheng, ikielekea kwenye shamba la mahindi ambapo walianza kula kwa pupa chini ya jua kali. Miongoni mwa tembo hao walikuwa ni ndama wachanga waliokuwa wakicheza kwa furaha wakila mahindi.
Jumla ya tembo 59 wa Asia wameonekana wakizurura kaunti ya Jiangcheng katika siku za hivi karibuni. Kwa kawaida huondoka msituni kutafuta chakula kuanzia saa 9 alasiri na hurudi milimani baada ya saa 4 asubuhi siku inayofuata. Mienendo yao hubadilika mara kwa mara.
Mashirika kadhaa ikiwa ni pamoja na mamlaka ya misitu na malisho ya kaunti ya Jiacheng, serikali za mitaa katika maeneo yenye shughuli za tembo na vituo vya polisi vya mpakani yameungana kuhakikisha usalama wa binadamu na tembo. Kwa kutumia droni kwa ufuatiliaji wa angani na doria za ardhini, wanafuatilia mienendo ya tembo hao moja kwa moja na kutoa tahadhari mapema kwa wakazi wa maeneo ya karibu. Zaidi ya hayo, serikali ya eneo hilo imeanzisha mfumo wa tathmini ya uharibifu na kulipa fidia kwa wakazi waliopatwa na madhara. Tembo wa Asia ambao ndio wanyama wakubwa zaidi wa nchi kavu barani Asia hupatikana zaidi katika maeneo ya Lichang na Pu'er katika mkoa huo wa Yunnan.
Na katika sehemu yetu basi Ifahamu China, kama kawaida, mwenzangu Zakia Peng yuko mjini Wuhan ambapo anatufahamisha kuhusu kubadilika kibiashara kwa mji huo kutokana na kuanzishwa kwa uwanja mpya wa kimataifa wa ndege za mizigo. Hebu tujiunge naye Zakia Peng.
Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng.
Mji wa Wuhan ulioko katikati ya China zamani ulikuwa hauna fursa ya kuendeleza biashara ya kimataifa kutokana na nafasi yake ya ndani. Hata hivyo, kuanzishwa kwa uwanja mpya wa kimataifa wa ndege za mizigo na maingiliano ya aina mbalimbali za usafirishaji yamebadilisha mji wa Wuhan na kuwa kituo kinachounganisha China na dunia.
Kihistoria, mji wa Wuhan ambao ni njia panda muhimu nchini China pamoja na maeneo ya jirani yanayounda eneo la jiji la Wuhan, kwa sasa linaibuka kama kituo cha aina nyingi za ugavi. Mji huo unajumuisha usafiri wa anga, mtandao wa reli na njia za usafiri katika mto Yangtze kuwa mfano wa ekolojia wa mnyororo wa ugavi unaounganisha dunia. Hivi sasa maendeleo ya teknolojia yanaboresha kidhahiri usambazaji wa mizigo kutoka kituo kimoja hadi kingine. Kwa mfano, kutoka kwenye duka la vyakula vya baharini la Fisherman Wharf lililoko kaskazini mwa Wuhan, kambakoche wabichi wanaweza kufikishwa kwa wapishi katikati ya mji kwa kutumia droni ndani ya dakika 20 tu. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Huahu ulioko mjini Ezhou karibu na Wuhan ni wa nne duniani, wa kwanza Asia na uwanja pekee wa ndege za mizigo nchini China. Kwa sasa unashughulikia njia 93 za ndege za mizigo, ikiwemo 56 za ndani na 37 za kimataifa. Kati ya viwanja viwili vya ndege kuna mfumo wa uchukuzi ulioundwa vyema unaohudumia viwanja vyote vya ndege katika ukanda wa maendeleo ya teknolojia ya juu wa Ziwa la Mashariki la Wuhan. Usafiri wa baharini na nchi kavu ni aina muhimu ya ugavi wa kisasa wa kimataifa, na Wuhan imechukua na kutumia vizuri fursa hiyo, kama vile bandari ya Yangluo, bandari kubwa zaidi ya kina kirefu cha asili katika kingo za juu na kati za mto Yangtze. Bandari hiyo inatumika kama moja ya vyanzo muhimu vya njia ya reli ya kasi ya China na Ulaya, huku treni za mizigo kutoka Wuhan zikifikia nchi za Ulaya kama vile Ujerumani ndani ya siku 13.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mwisho kabisa ni kuwa umewadia ule wakati wetu wa kujifunza Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia zaidi. Karibu basi tujifunze Kichina pamoja.
第六课，你的个子真高。
Mambo. Karibu katika daraja la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu. Kutafuta tofauti. Kuna tofauti nne katika picha hizi mbili. Tafadhali mwambie mwalimu ni maeneo gani tofauti katika picha zote mbili.
头发、眼睛、耳朵、鼻子。
妹的眼睛很小，耳朵很小，手不大，头发不长。
妹妹的眼睛很小，耳朵很小，手不大，头发不长。
妹妹的眼睛大吗？
妹妹的眼睛很小。
妹妹的耳朵大吗？
妹妹的耳朵很小。
妹妹的手大不大？
妹妹的手不大。
妹妹的头发长不长？
妹妹的头发不长。
妹妹的眼睛很小，耳朵很小，手不大，头发不长。
你的个子真高。
你的鼻子真长。
你的个子真高。
你的鼻子真长。
他的个子高不高？
他的个子真高。
他的鼻子长不长？
他的鼻子真长。
你的个子真高。
你的鼻子真长。
Sasa tumemaliza majaribio yetu. Hebu tutazame video hii kuhusu hadithi, kisha tujibu maswali.
小蝌蚪找妈妈。
你是我们的妈妈吗？
我不是，你们的妈妈眼睛很大。
你是我们的妈妈吗？
我不是，你们的妈妈有四条腿。
你是我们的妈妈吗？
我不是，你们的妈妈没有尾巴。
你是我们的妈妈吗？
我是你们的妈妈，我爱你们。
妈妈，妈妈。
小蝌蚪找妈妈。你是我们的妈妈吗？
我不是，你们的妈妈眼睛很大。
他们的妈妈眼睛大不大？
他们的妈妈眼睛很大。
你是我们的妈妈吗？我不是，你们的妈妈有四条腿。
他们的妈妈几条腿？
他们的妈妈有四条腿。
你是我们的妈妈吗？
我不是，你们的妈妈没有尾巴。
他们的妈妈有没有尾巴？
他们的妈妈没有尾巴。
你是我们的妈妈吗？我是你们的妈妈，我爱你们。妈妈，妈妈。
青蛙是不是他们的妈妈？
是，青蛙是蝌蚪的妈妈。
Kazi ya kufanya nyumbani leo ni kusoma andiko. Kesho tutaendelea kucheza mchezo huu.
再见。
Kufikia hapo ndipo ninapokamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Jacob Mogoa nikikwambia shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.